Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kutetea pointi 3 katika dimba la Mkapa na kuibamiza magoli 3-1 klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Sasa kabla ya mchezo huu kuchezwa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2022, kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao aliweza kuposti na kuonyesha kwamba anaipa mbinu klabu ya soka ya ASEC Mimosas ili waweze kuifunga klabu ya soka ya Simba. Manara anaandika ujumbe unaosema hivi: Bugatti 18.1. Msikubali kunywa maji yao uwanjani wakati wa mechi inachezwa. Epukeni kuvuta hewa inayotokana na air conditions uwanjani na hotelini. Juisi na vimiminika vyote vya kupewa visiwe sehemu yenu. Najua kunguru washaonwa mapema, msicheze rafu za nje ya boksi, mtanishukuru baadaye. Wekeni safi charging room na safisheni kwa sabuni na maji ya moto. Ruhusuni hewa safi iingie vyumbani. Hawana tabu kuona roho ya mtu ikitoka ili wapate kukutukana jioni. Bwana huwapa nguvu wanaochukua tahadhari. E bwana, huu ni ujumbe mzito ambao unaonyesha kwamba klabu ya soka ya Simba kuna baadhi ya njia ambazo si sahihi wanazitumia ili kuweza kupata matokeo. Kwa mujibu wa Haji Sunday Manara Bugatti ambaye alishakuwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sasa mara baada ya mjadala huu kuibuka, kuangalia Manara ni Mtanzania, basi hebu msikilize, huyu ni mchambuzi wa soka John Oruma akijaribu kuzungumzia swala hili, kisha tutakuja kukujuza mengi kuhusiana na sakata hili, kwa sababu kwa upande mwingine huenda Simba wakamshtaki Bwana Haji Sunday Manara kwa tuhuma nzito ambazo ameweza kuihujumu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Msikilize mchambuzi Wilson John Oruma, kisha tutarudi kukujuza mengi.
Pengine ni message kwa ule msemaji wao wa zamani. Yes, ni message kwa sababu usiulikiona alichokuwa ameandika kwenye mitandao ya kijamii. Umeelewa? To me naona kama ni jambo la kijinga, sio? Ni jambo la kijinga, sio uzalendo. Yaani unawa expose Simba kwamba hata matokeo ambayo walikuwa wanapata msimu uliopita, msimu wa nyuma yake, Simba anakwenda quarter finals. Ina maana ile haikuwa ni performance au jasho la wachezaji wa Simba. Umeelewa? Ilikuwa ni performance kwa yale ambayo yeye ameandika mtandaoni, sio? Kwa hiyo to me sioni kama ni uzalendo. Haya ni matukio ambayo nchi nyingine unakamatwa, unawekwa ndani, sawa? Una vitu vya kujibu. So umeelewa? Kwa sababu kuna shutuma nyingi sana ambazo ameziweka, sijui AC kwenye.
Kwa makini kabisa, huyo umeweza kumsikiliza ni mchambuzi Wilson John Oruma akijaribu kuzungumzia shutuma ambazo Haji Sunday Manara ameweza kuzitoa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuwafanyia wapinzani figisu wanapokuja kucheza kwa Mkapa. Sasa huyu ni Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Jemedari anasema hivi, msikilize mchambuzi Wilson John Oruma, Wilson halafu sogeza kushoto, swipe left, kuona hicho kilichoandikwa na afisa habari wa zamani wa Simba. Hapa Jemedari Saidi kwa upande wa kushoto aliweza kuposti yale maneno ambayo tumeweza kukuambia siku ya leo kuhusiana na Manara akishtumu klabu ya soka Simba. Kisha Jemedari aliendelea kusema hivi, ndugu yangu Oruma, sisi kama nchi tumeendekeza sana ujinga na haya ndiyo matokeo yake. Kama nchi tunapendelea na kuamini vitu vya hovyo ambavyo havina na maana kwenye mpira wetu. Ukisema ukweli unageuka kuwa mbaya. Hapo jiandae na shutuma kwa kuwa umesema ukweli. Upuuzi ulioandikwa hapo athari yake ni kubwa sana kama taifa na mustakabali wa mpira wetu. CAF na vilabu vya nje vinaambiwa kwamba Watanzania hawashindi kwa mbinu za viwanjani ila mbinu chafu.
Kama ingekuwa rahisi hivyo, huko aliko amefungwa mechi mbili za kimataifa na River United, hatua ya awali home and away. Why asiwaambie wafanye hivyo? Tuna nafasi ya timu nne next time kwenye mashindano ya vilabu, kwa kuwa ligi yetu ni namba 10 kwa ubora. Anayeweka wapi mustakabali wa ushiriki wa vilabu vingine ambavyo hana chuki navyo? Upuzi bini Kazumari. Yaani maneno mazito kutoka kwa Jemedari Saidi akijaribu kukikosoa kwa kile ambacho Haji Sunday Manara amekizungumza kuhusiana na kuishtumu klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia kwa Juma Hayo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupitia taarifa ambayo iliyoandikwa na Haji Sunday Manara. Anasemaje? Kama hatukuwahi kujua kama kauli za Haji Manara zina madhara kwenye mpira wetu wakati akiwa Simba, basi tuendelee kumfuatilia tu kimya kimya akiwa Yanga, kwa sababu haki ina tabia ya kuchoma kote kote. Huyu kwa upande mwingine Juma Hayo akijaribu kumuunga mkono kile alichokisema bwana Haji Sunday Manara. Lakini mara baada ya Manara kuposti ujumbe huo na Simba kushinda goli 3-1, Manara aliweza kuufuta ule ujumbe ambao alikuwa ameuposti. Hayo ndiyo yaliyojiri. Hebu kama ni mdau wa soka, kwa hiki ambacho amekifanya Haji Sunday Manara kuishtumu klabu ya soka ya Simba, kwa upande wako una lipi la kuzungumzia? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.